Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, hayawi hayawi sasa yamekuwa zimesalia siku kadhaa kuelekea Jumatano tarehe 25, ambako kwa bahati nzuri leo tumefika katika viwanja vya Seti Pallangyo, ambako hapa ndipo kongamano litakapokwenda kufanyika kuanzia Jumatano kwa siku tatu za moto. Tumekutana na wenyeji wetu, labda tuzungumzie nao waweze kutueleza kwamba maandalizi yakoje, lakini pia je, hapa ndipo palipo viwanja vya Seti Pallangyo? Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Lilian Seti, ndo nipo kwenye viwanja vya Seti hapa.
Lilian Seti mwenyewe ndio uko katika viwanja hivi. Hebu tuambie kiwa huko mtu akitaka kufika eneo hili anafikaje, lakini maandalizi tu ya kiwanja hiki kwa ajili ya kongamano mpaka sasa ipoje?
Mazuri.
Ndio kwamba maandalizi ni mazuri kabisa kwa ajili ya kongamano kubwa.
Ndio, ni mazuri kabisa.
Na watu huku Kikwe na Mbala mmejiandaaje sasa kuelekea kwenye kongamano kumpokea nabii anakuja siku tatu hapa Kikwe?
Tumejiandaa vizuri.
Wakaribishe watu sasa, kwa sababu wewe ndo mwenyeji, wakaribishe watu kwamba tuweze kufika hapa. Mtu anapofika hapa anafikaje fikaje, kama anatokea pengine maeneo ya Usa au anatokea maeneo ya Tengeru kule, anafikaje fikaje? Hebu tupe maelekezo.
Yaani kwenye viwanja vya Seti.
Ndio.
Ukipanda bodaboda kama unatoka Tengeru, unapanda tu bodaboda ambayo unamwambia unafika viwanja vya Seti, ni mtu ambaye anafahamika, anakuleta mpaka hapa. Kama unatoka Mshikamano, hivyo hivyo unamwambia unafika viwanja vya Seti, atakuleta mpaka kwenye kongamano.
Ndio. Kwa hiyo pia kwamba unaweza mpaka hapa, inawezekana.
Ndio, inawezekana, labda kama unataka kutembea uwahi mapema ili kongamano linapoanza huo umefika mahali hapa.
Je, wakazi wa maeneo haya na Mbala mpaka sasa hivi wamejiandaje kwa ujumla? Kwa sababu unapita huku na kule, matangazo yapo mnayasikia, wamejiandaje kwa ajili ya kumpokea nabii?
Wamejiandaa vizuri na wengine tumeshawakaribisha, marafiki, ndugu, tumeshawakaribisha.
Ndio. Hebu hapa wewe pata nafasi ya kukaribisha watu watatu wanaotutazama, pengine wako mbali, unatamani wafike kuanzia tarehe 25 katika viwanja hivi vya kwenu. Nani na nani?
Namkaribisha mdogo wangu Agape aliyopo Kilimanjaro, namkaribisha na dadangu Veronica aliyopo kwa fundi.
Ndio. Msikilizaji wa Ukombozi Radio na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, tuko hapa katika viwanja vya Seti Pallangyo. Bado kikubwa ni maandalizi kuelekea kwenye kongamano la kesho kutwa tarehe 25, mtu wa Mungu, kumekucha, na hapa wana Nambala wako tayari kwa ajili ya kumpokea nabii. Nimekutana hapa na dada. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa sauti kidogo, unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Gift kutokea Nambala.
Gift kutokea Nambala, mmejiandaje kumpokea nabii tarehe 25?
Tumejiandaa vizuri sana, tuna maandalizi makubwa sana. Pia tunatamani sana, yani siku ifike tu then tumuone.
Kwa hiyo mnatamani ifike Jumatano ili aweze kufika hapa na kuwasha moto. Ombi lenu kwa wana Nambala sasa, kwa mtumishi anapokuja kwa hizo siku tatu, jambo gani hasa limewatesa kwa muda mrefu, unaona hii ni changamoto wana Nambala na Kikwe? Labda ushirikina, labda mambo gani hasa ambayo unaona kabisa hili, labda mambo ya ulevi kwa vijana, changamoto gani?
Ndio, ni kikubwa sana ni mambo ya ushirikina, ulevi kwa vijana, mambo ni mengi hivyo. Kikubwa tu afike atuweze kutusaidia.
Na utakuwepo kwa hizo siku tatu zote?
Natumaini nitakuwepo.
Umeshawafikishia habari hizi marafiki, ndugu, jamaa ambao bado hawajapata matangazo haya?
Yeah, by the way nimeshawafikishia kwa asilimia kadhaa. Hivyo wanaweza wakawepo walioko karibu.
Waalike watatu ambao wanakutazama maeneo mbalimbali na wanakusikiliza kupitia Ukombozi Radio muda huu hapa, waweze kuhudhuria kongamano la siku tatu hapa kwenye viwanja vya Seti.
Wa kwanza kabisa napenda kumwalika bibi yangu yuko Singisi.
Ndio.
Naweza kualika pia familia yetu iliyoko Singisi yote na marafiki zangu wengine wote.